Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Jina langu naitwa Mohamed Zengwa na nipo na John Joseph. Tutakuletea uchambuzi kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ipo katika mzunguko wa pili. Wa vijana sasa hivi wanasema mambo ni moto.
Yeah.
Na ligi ipo kwenye moto kweli kweli. Simba wana pointi 46, Yanga wana pointi 40, Azam wana pointi 38.
Yeah.
Mwaka jana Simba, ama tuseme msimu uliopita, walikuwa wameongoza ligi lakini wakalikosa ile kombe. Unazungumziaje msimamo ulivyo na msimu ulivyopita alivyotokea?
Kwangu mimi naamini ligi kuu ya msimu huu itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu kwa sababu mwanzoni tuliona Simba alikuwa anafanya vizuri. Kuna kipindi ikatokea hapa katikati Simba kidogo ikaonekana kama ameyumba, lakini kuyumba kwa Simba mimi naamini ilikuwa ni faida kwa ajili ya afya ya ligi. Namaanisha nini kusema afya ya ligi? Namaanisha kwamba unajua ligi inapokuwa na ushindani mkali ndio ligi ambayo inapokuwa vizuri. Msimu uliopita Simba walienda vizuri, lakini baadaye tukaja tukaona ambapo walianza kashuka taratibu wakashuka taratibu. Safari Simba wana kikosi kizuri, wana wachezaji wengi wazoefu, naamini Simba atafanya vizuri.
Upande wa Yanga unafikiri hawawezi kufanya walioyafanya msimu uliopita?
Yanga naamini watafanya vizuri, lakini ukiangalia kikosi cha Yanga kimekuwa kina matatizo mengi. Yanga na matatizo ya nje ya uwanja, Yanga na matatizo ya naweza kusema ya masuala ya fedha, na hicho ndio ambacho kimerudisha nyuma kwa asilimia kubwa. Lakini tofauti na hapo kuna majeruhi hapa na pale, wachezaji wengi wamekuwa hawako fiti. Kwa hiyo kimesababisha mpaka Yanga imeweza kuyumba. Hata leo ukiangalia kwa mchezo wa leo ambapo wanacheza na Kagera Sugar, naamini wanaweza kupata ushindi. Na wakipata ushindi itakuwa ni faida nzuri kwa sababu watakuwa wamezidiwa na Simba pointi chache. Wakizidiwa na Simba pointi chache, maana yake inamaanisha ligi itakuwa ngumu na ligi itakuwa nzuri sasa.
Okay, Kagera Sugar wapo katika timu tatu za chini. Moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinaonekana zinaleta ushindani kuna Kagera, Njombe na Majimaji, wale wa chini, na hasa Kagera huyu. Unahisi ni kitu gani kimetokea kwa mwaka huu mpaka wanakuwa kwenye nafasi hii?
Kagera wana kocha mzoefu Mecky Maxime. Amekuwepo kwenye ligi muda mrefu, amecheza hii ligi, anaijua ligi, amekuwa kocha Mtibwa, baadaye akaenda Kagera, na hata msimu uliopita Kagera walifanya vizuri, lakini naamini ni upepo mbaya kwa sababu kama ni wachezaji wazoefu wanao, kikosi kizuri wanacho, kocha mzoefu anaye, timu ipo katika mazingira mazuri, hawana tatizo la naweza kusema masuala ya finance kama hivyo kwa Yanga. Kwa naamini Kagera umepita upepo mbaya tu, lakini wakikaa vizuri wanaweza wakafanya vizuri.
Lakini wana point 18.
Ndio maana anasema imepita upepo mbaya kwa sababu kitu kupita upepo mbaya inatokea tu wakati mwingine. Labda inawezekana wachezaji wao wenyewe ndani kwa ndani, labda wachezaji na kocha, kuna vitu kama hivyo. Lakini ukisema vigezo kama vigezo, Kagera wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri. Kwa sijui nini ambacho kinatokea, inawezekana ni kitu ambacho kiko ndani ya klabu ama ndani ya timu ndio kinasababisha mpaka wao wenyewe wanaweza kuyumba.
Okay, mtazamaji, bado tupo kwenye uchambuzi, na kwa kweli siku ya jana kulikuwa kuna mechi ambayo ya Europa League ambayo ilikuwa inaonyesha kibibi kizee cha Italy pale wanaita AC Milan, ni zani Juve na Arsenal.
Yeah.
Arsenal ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikiwa na matokeo ambayo yamekuwa yamefanya mashabiki wake wamekuwa si watu ambao hawana furaha kutoka, lakini jana wamepata ushindi kwa timu ambayo ni kongwe kabisa AC Milan chini ya kocha Gattuso.
Yeah. Yeah.
Unazungumziaje ushindi wao jana? Je, unafikiri wanaweza wakamaintain hiyo hali wakienda nyumbani? Na jana wameshinda ugenini.
Tatizo la Arsenal naweza kusema watu wengi wamekuwa wakizungumza coach. Ni kweli Arsenal ana kikosi kizuri, lakini kinachotokea ni kwamba ligi ya England ni tofauti na ligi ya Italia. Italia naweza kusema kila mtu anafahamu katika miaka hivi karibuni soka la Italia limeshuka, ubora wa Italia umeshuka. Kwa hiyo tunaanza kuangalia AC Milan, hata AC Milan ya sasa hivi sio AC Milan ile. Wana Gattuso wamejaribu kuamsha morali ile AC Milan inaanza kuchangamka. Hata ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya Italia, AC Milan ni katika level ya katikati. Wakati tunajua miaka ya nyuma tulishazoea kuiona AC Milan ikiwa moja kati ya timu ambazo zinawania ubingwa. Sasa hivi AC Milan ni moja kati ya timu ambazo zinawania kuwepo katika tano bora au sita bora, kitu ambacho sicho kabisa. Kwa hiyo uwepo wa Gattuso ni katika kujaribu kuiamsha AC Milan irejee katika ile zama za kipindi kile. Lakini kwa ubora wa Arsenal, Arsenal imekuwa na ubora mzuri kuliko AC Milan.
Unafikiri jana kwa nini mechi ilikuwa na matokeo haya hasa kwa AC Milan na wakiwa wa nyumbani?
Ndio maana kama nilivyosema, ubora kilichoangaliwa pale ni ubora. Arsenal tunaweza kuona kwamba ni wabovu ama Arsenal hawana upepo mzuri kwa sababu wapo katika ligi ambayo ni bora na ligi yenye ushindani tofauti na ligi ya Italia. Ligi ya Italia AC Milan wapo level ya katikati, Arsenal wapo level ya katikati, lakini ubora wa ligi ndio ambao umeweza kutofautisha matokeo ya mchezo wa jana. AC Milan hawakuwa vizuri sana, walizidiwa kiubora, walizidiwa mbinu na Arsenal.
Unafikiri maana Arsenal inasemekana ni maarufu sana kwa kuachania watu mikeka, na jana wamechana kwa wale ambao wanafanya mambo ya kubeti kama soka bet na nini, sawa? Je, unafikiri Arsenal mechi inayokuja wanaweza hii hali walionao wakaendelea nayo? Maanake vijana wa mjini wanasema Arsenal ni sawa na Masai, huwezi kumwachia shuka, huwezi kumwacha hivi anakuachia shuka.
Kitu kingine ambacho naweza kusema kinawabeba Arsenal kama nilivyosema ni uzoefu bora wa ligi, lakini kurejea katika wameshinda wakiwa away, wakiwa ugenini, wanarejea nyumbani katika mechi marudio ya Europa watakapokutana na AC Milan. Mimi karata yangu inaenda kwa Arsenal kwa asilimia kubwa. Kwanza wana uzoefu, wanajua wachezaji wengi ni wale naweza kusema class A wa daraja la juu, kwa wanajua nini wanachokifanya.
Asante sana mtazamaji wa Global TV, huo ndio uchambuzi wa leo, na sisi hapa hatuna la ziada na kurudisha kwake Felista Masai ili kuweza kuendelea na Global Habari.